Na wasikilizaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, kama tunavyoona kwenye hiyo picha inayoonyesha kocha wa viungo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans au Wananchi akiwa na mmoja kati ya wachezaji wa klabu hiyo wakiwa katika mazoezi pale katika viwanja vya Avic Town kule Kigamboni, wakiwa wakifanya mazoezi ya viungo. Na hayo mazoezi bwana yanaonyesha kabisa ni namna gani wachezaji wa Yanga wanatengenezwa kuwa fitness zaidi na kuwa vizuri ili waweze kukabiliana na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ya back to back, kwa sababu inafahamika kalenda inayofuata ya klabu ya Young Africans au ya klabu ya Young na Simba. Kama mchezaji huna fitness ya kutosha, kama mchezaji hujafanya mazoezi ya viungo kwa bidii na kwa nguvu na mazoezi ya viungo kwa hali ya juu, basi utateseka sana na utajikuta kila baada ya mechi moja ya pili ni majeraha, kwa sababu muda wa kupumzika utakuwa ni mchache mno. Kwa sababu ukija kuangalia Young Africans wanaanza kucheza tarehe 30, then baada ya tarehe 30 wanapumzika siku 2 hadi siku 3, wanakuja kucheza tena tarehe 2, baada ya tarehe 2 wanakuja kucheza tena tarehe 5. Namna gani ukiangalia hiyo ratiba inakuwa ni ngumu kwa wachezaji. Hivyo kocha wa viungo wa Young Africans ameona ni bora awafanyishe mazoezi ya viungo magumu wachezaji zake ili waweze kuendana na kipindi ambacho kinafuata cha mechi back to back na kuwa na fitness na kuwa na uwezo na kiwango kile kile kutokana na mazoezi ya viungo ambayo wanayafanya. Unaona kabisa kwenye hiyo video, huyo ni Babu Kaju akifanya hayo mazoezi na kocha wake wa viungo, huku akisema bwana unaua, baba unaua. Sijajua kama huyo mzungu anamuelewa, lakini yeye kauli yake ni moja kwamba baba unaua, inatosha, baba unaua. Lakini hiyo yote ni kuonyesha ni namna gani mazoezi magumu wanayofanya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans yanaweza yakawapa fitness mzuri na kuweza kuperform katika kiwango kile kile mechi baada ya mechi ili kuweza kutimiza malengo yao ambao wamejiwekea katika msimu huu. Na ndio maana unaona mara wapo gym, mara wapo beach. Hiyo yote ni kwenda kuitengeneza fitness ya mchezaji kwa namna moja ama nyingine. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na